Naam, nimeweza kusogezea dalili tano za mwanaume kukojoa mnafanya mapenzi. Kwa kawaida tunaweza kusema kufika kileleni kwa mwanaume, hizi ndo dalili tano ambazo mwanaume akizionyesha, basi fahamu ni vizuri zaidi kutambua kwamba huyo mwanaume anakuwa amefika kileleni ama amekojoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba endapo kama utaona hizi dalili, fahamu kabisa kwamba huyo mwanaume au mpenzi wako ni kwamba amefika kileleni. Kwa hiyo ni dalili mojawapo ambazo zinaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ni kwamba amefika kileleni. Dalili ya kwanza ni kubana makalio kwa nguvu. Hii ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume amefika kileleni. Kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata mwanaume, huwa anabana makalio ili aweze kumwaga shahawa ambazo zitakuwa zinatoka katika maumbile yake. Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume anakuwa amefika kileleni. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba hii dalili inadhihirisha wazi kwamba huyo mwanaume anakuwa amefika kileleni. Na pia namba mbili, kupiga kelele hiyo ya mahaba au kelele za kukera. Kuna baadhi ya wanaume ambao wakiwa wanakojoa au wakiwa wanafika kileleni huwa wanatoa sauti fulani za mahaba, na wengine hupiga kelele fulani za kukera, mfano mtu ananguruma kama simba. Ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume amefika kileleni. Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ni kwamba anakuwa amefika kileleni, au ni dalili ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ni kwamba anakojoa, ama kwa Kiswahili fasaha ni kwamba anafika kileleni. Na pia dalili nyingine, kukumbatia kwa nguvu akitamani muhogo pamoja na mayai yaingie yote. Hii ni kutokana na raha ambayo anakuwa anaipata mwanaume. Kutokana na raha ambayo anakuwa anaipata mwanaume ni kwamba anakukumbatia kwa nguvu, hali ambayo inafanya mwanaume anatamani hata kuingiza mayai ambayo yanakuwa katika maumbile yake, kutokana na jinsi ambavyo raha anakuwa anasisimka zaidi. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya dalili ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ya kwamba anakuwa anafika kileleni. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba hii dalili endapo kama utaiona, basi ni kiashiria kimojawapo ambacho kinaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ya kwamba amefika kileleni. Na pia dalili nyingine, kuhema kwa kasi kuliko alivyokuwa anapumua hapo awali. Ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba mwanaume anapokuwa anafanya mapenzi alafu akawa anakaribia kufika kileleni, hii dalili lazima imtokee ya kuhema kwa kasi kuliko hapo awali. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo msisimuko unakuwa mkali zaidi na raha anayokuwa anaipata. Kwa hiyo hali hiyo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ya kwamba amefika kileleni. Na pia jambo lingine ni kupampu taratibu na hatimaye huacha kupampu. Hii ni kutokana na kuishiwa nguvu kwa kitendo cha kumwaga shahawa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba mwanaume anapomwaga shahawa huwa nguvu zinamuishia. Kwa hiyo hali hiyo mwili huishiwa nguvu kutokana na jinsi ambavyo anakuwa amefika kileleni. Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo ambayo inaashiria kwamba huyo mwanaume ya kwamba amefika kileleni. Kumbuka hizi dalili sio kila mwanaume huzionyesha zote. Mfano hiyo ya kupiga kelele, kuna wengine hutumbua macho. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba hizi dalili huwa zinaweza kumkumba mwanaume kwa dalili mojawapo au wengine dalili mbili zikatokea, lakini sio kwamba zote dalili zinaweza kumkumba mwanaume wanapokuwa anafanya mapenzi. Kwa ushauri zaidi na siri za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na ushauri wa mahusiano. Kwa hiyo hakikisha unanifollow ili tuweze kujifunza mambo mbalimbali kupitia page hii au kupitia akaunti hii, ili uweze kujifunza mambo zaidi na pamoja na siri za mapenzi, ili tuweze kujifunza wote.